Wamunyoro we, andu a nyumba itu, andu a nyumba itu, andu a nyumba itu, andu a nyumba itu, mwikuo nĩ mwakena nĩ kuona ageni, nĩ mwakena. Asanteni sana viongozi wetu, Your Excellency Martha Karua, Gavana ya Ruriri, Your Excellency Kalonzo Musyoka, our Vice President, waziri wetu wa usalama chini ya Rais Uhuru Kenyatta, Dr. Matiang'i, waziri wetu wa ulinzi chini ya Uhuru Kenyatta, Eugene Wamalwa, mawaziri wale wote wa zamani wamefika hapa, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa seneta, viongozi wetu wa kanisa, wale ma MCAs wote wamefika hapa Wamunyoro. Hamjambo? God is good and all the time. Haya, Ngai ishara na Mwathani agocwo. Asanteni sana. Mimi nataka nichukue nafasi hii niwakaribishe hapa nyumbani kwa niaba ya Pastor Dorcas na vijana wangu Kevin and Keith. Niseme karibuni hapa nyumbani. Tangu asubuhi mlifika hapa mapema. Najua timu yako wanamutigireka mundu akome. Kai muraira na iratu. Eh? Njiguire mukiina guku thinacara. Asanteni sana Mheshimiwa Martha Karua, gadha yetu, kiongozi wetu katika jamii na katika Kenya. Nilikuja pale kwako Kimunye kukutembelea nikiwa na wazee, na ukasema unataka kuja Wamunyoro pia ukuje na wazee kunitembelea, na ukasema hutakuja peke yako, ukatafuta viongozi wa kitaifa wakakusindikisha hapa. Nataka niseme kwa niaba ya familia, kwa niaba ya watu ya Wamunyoro na watu ya hapa Ruguru na Mathira, karibuni sana wageni wetu. Na hao watu ya Wamunyoro na Ruguru waliposikia niko na wageni, wakasema siwezi kuja kulaki wageni peke yangu. Wakakuja sisi, wakasema tunapenda wageni, tumeshinda hapa tunangoja nyinyi, na tunasema mumekaribishwa tena na tena. Mkitaka kulala, nyumba hapa ni kubwa na hapa chakula ni mingi, na kama mtalala asubuhi, mkiondoka saa 1 mtapatana na ndovu zikirudi kwa msitu kutoka kutafuta chakula. Kwa hivyo mimi niseme asanteni sana, na mimi niseme machache, nialike viongozi. Tuko na viongozi wengi sana hapa. Mimi nataka kusema tumeungana na hao viongozi kutafuta dawa ya Kenya, kwa sababu tuko na shida. Ile serikali tuko naye ni ya biashara na wizi na uongo, na Wakenya wametuambia tushikane zote, tupange siasa yetu, tukienda uchaguzi tumtoe huyu Kasongo, tutafute kiongozi mpya aunde serikali ambaye ni ya kusaidia Wakenya. Niguo tuiguithanitie, niguo tuiguithanitie. Na mimi niseme nikiwa hapa Mlimani, mimi nimefurahi sana leo. Huyu William Ruto alipotufukuza kwa serikali na hao viongozi Justin Muturi, Mithika Linturi na mtu yeyote ambaye ni wa hekima na ako na msimamo katika mlima, alikuwa ameanza kupanga majamii zingine vile zitatenga watu ya mlima tukuwe isolated. Alikuwa anataka kupanga ile inaitwa 40 versus 1 vile alitupangia mwaka wa 2007. Kwa sababu hiyo mambo ya 2007 ile ilikuwa ya Pentagon. Architect yake ya kutenga watu ya mlima alikuwa ni nani? Ni huyu William Ruto. Alikuwa anafikiri akinifukuza na hawa viongozi atakuwa na nafasi, kwa sababu amebaki na vibaraka pale wale yesa, atatupangia majirani na makabila zote waungane, watunyanyase na watutenge. Lakini wa leo tukiwa hapa Munyoro, hiyo mpango ya Kasongo ya kutenga watu ya mlima imesambaratika, kwa sababu katika compound hii ya hapa Wamunyoro, Kenya iko hapa. Tuko hapa na Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, mpigie makofi.
Ambaye amesema anataka kuwa rafiki ya watu ya mlima. Mumekubali ya kuwa rafiki yetu? Na huyu Kalonzo Musyoka na watu yake Wiper. Sisi kama jamii ya mlima tuko na shukurani. Siku Kasongo ametupangia kutuhangaisha pale bunge na Senate, na akanunua ma MPs wetu wote shilingi 500,000 na senator milioni 10. Stephen Kalonzo Musyoka na watu ya Wiper mlisimama na watu ya mlima, tunataka kupiga makofi na kusema asanti, asanti, asanti. Na sisi, Your Excellency, ni watu ya shukurani. We remember good deeds. One of these days utakuja kujua sisi ni watu wangwana. Sisi tunajivunia leo. Huyu Kasongo alitaka kutenga sisi. Wa leo tumekaa hapa mlimani, tuko na Eugene Wamalwa kutoka Mulembe Nation, tupigie makofi. Tukiwa hapa tuko na Senator Seki, ameongoza jamaa, ameongoza jamii ya Wamaa, wamekuja hapa tutengeneze urafiki na watu ya mlimani. Tukiwa tumeketi hapa tumepata mgeni Dr. Fred Matiang'i, akija hapa tutengeneza urafiki na jamii ya Omogusii. Mambo ya Kasongo ya kutupangia isolation imekwama na imesambaratika. Tuseme ashindwe. Kasongo ashindwe asishindwe? Wewe Kasongo, tulikuchagua tukakupatia nafasi ya uongozi. Umefika pale umetuhangaisha, umefukuza viongozi wote katika mlima Kenya, alafu unataka kuunganisha majamii to isolate the people of the mountain. Lakini Mungu aliye mbinguni na viongozi ya Wakenya wengine wamesema mlima haitatengwa, imepata.